NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Siku ya leo ni siku ya wanawake duniani ambayo ni siku tunayoadhimisha kuweza kujitathmini sisi kama wanawake ambao ni chachu wa maendeleo kuanzia katika ngazi ya familia mpaka katika ngazi ya taifa. Na mwaka huu kipekee tunasherehekea siku hii kwa kuwa na mfano mzuri wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke na ameweza kutuonyesha njia mbalimbali za kuweza kutumia ubunifu wake na uwezo wake katika kuleta maendeleo endelevu ya nchi. Siku ya wanawake ambayo ni siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 ina kauli mbiu ya mabadiliko ya teknolojia, chachu ya maendeleo katika jinsia. Jinsia hii inatuonyesha kwamba sisi wanawake tuna uwezo mkubwa wa kuweza kutumia teknolojia ili kuweza kuletea maendeleo endelevu. Tunaangalia dunia ya sasa ambavyo imebadilika katika teknolojia, maendeleo yameweza kuwepo na mageuzi mbalimbali ambayo sasa kwa mwanamke yanamsaidia katika uzalishaji mali kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo wanawake kama chachu ya maendeleo, na wanawake kwa namba zinajulikana kwamba ni namba kubwa kulinganisha na wanaume, tunaweza tukaongeza nguvu zetu, tukatumia teknolojia ili kuweza kutunza mazingira sisi kama wanawake, kuweza kukabiliana na mabadiliko ya nchi sisi kama wanawake, na hatimaye matokeo makubwa yanaweza yakaonekana kwa upana wake kuanzia kwenye ngazi ya familia ambayo ni ya chini mpaka ngazi ya taifa. Wito kwa wanawake wenzangu duniani na popote wanapokuwa katika swala zima la uzalishaji, waweze kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kuwa na matokeo chanya na kuhakikisha kwamba kweli mwanamke ni chachu ya maendeleo katika nchi kuanzia kwenye familia mpaka taifa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.